Naam, Stephen Kangai, turejee tena studioni maanake leo usiku ni kina Apoel Nicosia dhidi, kwa haraka haraka tusaidie wawekezaji hapa. Apoel Nicosia dhidi ya Borussia Dortmund.
Ukiangalia ni kundi gumu, timu ni mbili ambazo na nafasi kubwa ni Borussia Dortmund na timu ya Bayern Munich. Kwa hivyo hapo ukiangalia vizuri na mechi ya leo nampa nafasi kubwa sana Borussia kupata ushindi. Kwa hiyo kwa mwekezaji hapa wa Betin mpe Dortmund Borussia.
Maanake nilikuwa nataka kuvaa jezi langu la Borussia Dortmund leo
Lakini ni vile labda kulinyeshewa jana na haikauka. Kesho utavaa baada ya kushinda majaliwa.
baada ya kushinda. Na Feyenoord dhidi ya Shakhtar Donetsk.
Donetsk ukiangalia timu ambazo katika ligi zao zinafanya vizuri sana, ukiangalia Feyenoord kule Uholanzi na kisha hawa wanafanya kazi nini, ukiangalia vile vile katika nia wanapiga mpira mzuri.
Ligi ya Uholanzi
Kwa hivyo ni mechi ambayo nasema kwamba ukiangalia ni timu zina washambulizi wazuri, zinaweza kufunga. Kwa hivyo kwa mwekezaji weka GG kwa maana ya goal goal, watafungana.
watafungana, lakini haujui kama inaweza kuwa mabao 10-10.
Naam. Idadi kamili itakuwa na hapana, nitakuwa na kudanganya, lakini kwamba patafungana kutakuwa na goal goal. Naam.
Naam, Manchester City viongozi wa ligi ya Uingereza kwa sasa, na dhidi ya Napoli, timu ya zamani ya Diego Armando Maradona.
Naam. Napoli pia unaongoza ligi kule Italia. Pia unaongoza ligi kule kwao.
Naam.
Ni mechi ngumu, lakini Man City wanawapiga watu wanapiga kuua. Ni timu ambayo ukiangalia msimu huu imeanza vizuri Man City na Napoli.
Lakini huwa na uoga wa michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, Mkangai.
Lakini kile kitawapa nguvu ni kwamba Napoli inapumzisha baadhi ya wachezaji kutokana na majeraha. Kwa hivyo nafasi wanayo Man City kubwa kupata ushindi. Kama haujiamini sana, wanasema kwamba DC double chance kwa maana ya 1x. Wapata ushindi ama sare, lakini moja kwa moja Man City apata ushindi dhidi ya Napoli.
Maribor watakuwa kwao nyumbani dhidi ya vijana wa Jurgen Klopp.
Unavyosema mwenyewe kwamba Kiamboni, lakini mambo huwa tofauti tofauti. Hamwezi kudharau Maribor kwa sababu unajua Liverpool defense yao ni akaje, ni timu ambayo inaweza funga magoli 4 lakini pia itafungwa 4.
Fungo 4.
Kwa hivyo ni mechi inaweza naenda upande wote, lakini to be safe weka over ama goal goal. Naam.
Naam, ni michuano ya Jumanne hii. Tuendelee mbele. Kuna naam, Monaco. Vigogo wale wa Ufaransa dhidi ya Besiktas ya Uturuki.
Wa Uturuki. Ukiangalia Monaco baada ya kufanya imeuza wachezaji wengi hasa, na ni timu ambayo ukiangalia katika matokeo hapo awali imeshangaza, haijakuwa ikifanya vizuri.
Naam.
Kwa hivyo yani si mechi ya kutegemea upande mmoja. Kwa hivyo ni Monaco Besiktas. To be safe weka over ama goal goal, watafungana.
RB Leipzig dhidi ya FC Porto.
Mjerumani. Mjerumani na Mreno nampa nafasi Mjerumani.
Mjerumani na Mreno.
Ukiangalia weekend walicheza vizuri dhidi ya timu ya Borussia, wakampiga Borussia kwao magoli 3-2. Kwa hivyo ni timu ambayo ukiangalia ina vijana chipukizi wazuri, kocha ni mzuri na naipa nafasi ya kushinda mechi leo.
Na watakuwa nyumbani.
Watakuwa nyumbani bila shaka.
Mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa.
Utunzo. Kwa hivyo nafasi nayo kubwa.
Kabla ya kuzungumzia Real Madrid tuzungumzie Spartak Moscow dhidi ya Sevilla.
Naam. CSKA Moscow ukiangalia ni timu ambayo katika ligi ya Urusi ni timu imeshiriki michuano mara nyingi na uzoefu. Sevilla ina historia nzuri, hawafiki mbali hasa, lakini ukiangalia Sevilla wana historia nzuri katika michuano ya Europa League.
Lakini huwa hafiki mbali sana Mkangai.
Ni kwamba wanacheza kisha wanakwenda Europa wanafanya vizuri.
Europa dimba.
Kwa hapo anampa nafasi Murusi kwa nyumbani, ni double chance wapate ushindi ama sare. Naam.
Karabag dhidi ya Atletico Madrid. Hii ni michuano ya kesho, kwa hivyo tuangazie ya leo kwanza.
Ni kesho kwa tunaweza ipitia tu kwa faida ya mwekezaji, lakini labda kama ungependa kuweka timu za kesho kwenye betini, mpe Atletico Madrid katika mechi ya kesho. PSG ama over.
Paris Saint-Germain, Barcelona, Bayern Munich.
Naam. Mpe Barcelona ama over. Itampiga Celtic.
Turudi kwa ukurasa ule wa kwanza manake tuangazie kina Victor Wanyama.
Mechi ya naam.
Iko wapi?
Chini kidogo.
Naam. Real Madrid nyumbani katika uga wa Santiago Bernabeu dhidi ya
Naam. Ya timu ya Spurs yake Victor Wanyama. Asani hapa ni tuseme ni uzoefu dhidi ya uzoefu
ni kama makinda hawa wa klabu bingwa bara Ulaya, manake Spurs hawana uzoefu sana.
ya Spurs huwa hawafiki mbali. Hilo kundi hatukutarajia kwamba wangeshinda mechi mbili mfululizo walivyoshinda. Lakini safari ya kushinda mechi mbili mfululizo itakamilika leo, kwa sababu ukiangalia vizuri kinachofanyika ni kwamba hii timu ya Real Madrid ni timu ambayo imeshinda hii michuano mara nyingi zaidi, mara 12. Ni timu ambayo imekuwa timu ya kwanza kuweza kutetea ubingwa. Michuano hii kuweza kutetea. Kwa hivyo ukiangalia wachezaji wake, Spurs unaweza hesabu watu wawili, labda Wanyama, Harry Kane na Dele Alli. Lakini kule kuna wachezaji utahesabu kina Benzema, utahesabu Ronaldo
Lakini hajakuwa na msimu mzuri sana katika michuano ya ligi ya Hispania.
ya ligi ya Bundesliga, nini ya La Liga.
Huenda pengine kisaikolojia huenda ikawaathiri katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya pengine.
Hapana, wanajua kwamba kama kule Uhispania ligi ishaenda na Barcelona inavyoelekea. Kwa hivyo wao sasa matumaini yao yote yatakuwa kwenye michuano ya UEFA Champions League. Kwa hivyo kila mechi kwao ni kama finali.
Pengine kabla ya kutuambia matokeo mabao, pengine tupitie baadhi ya rafa kwa haraka haraka. Evans Obara anasema kichapo cha mbwa kwao hawatatosha. Njoroge Wairimu anasema Hasani, Hotspurs bila shaka hawana chao, historia yao na Real inadhihirisha waziwazi. Kimutai Kim anasema under 2.5. Nani ya? Juma Hamso Liverpool anasema Pochettino alisema hilo group anakuwa namba 1 kama alivyompiga Dortmund, Madrid anakufa leo. Harry Kane moto, Eriksen moto. Kevo Ward Adora anasema no, in fact they'll be trounced. Kunradhi, actually that's a simple impossibility. If they beat Real Madrid, I will strip naked. Kevo huyo Ward Adori. Nasema Kiswahili kitamu, kwa sababu tutasubiri sana picha hiyo kwa mitandao ya kijamii hasa WhatsApp.
Atafungua sava eh? Haina neno.
Mkangai, kwa haraka haraka pengine ubashiri mabao Tottenham Hotspur dhidi ya Real Madrid
Mabao itakuwa ni 4-1.
4-1.
Naam.
Tutapitia baadhi ya hizi harafa hapo kesho.
Inshallah. Na ungekuwa unaandika mahali kama ungekuwa mwanafunzi mzuri.
Ni nyingi.
Kuonesha kwamba matokeo yangu nimeandika na yametokea kwa hivyo.
Naam. Mpenzi mtazamaji, Steven Mkangai anasema Real Madrid ama utasema ni Spurs.
Papa Real Madrid.
Real Madrid watazaba Tottenham Hotspur, kana kwamba amevaa jezi ile la Tottenham Hotspur, lakini kesho utakuja kwa makala bila shati bwana. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Nimekuwa wako Hassan Juma. Kifuatacho sasa ni kipindi kile cha Jukwaa la KTN na Zubeda Koome.